So this is what would be classified as an ultra marathon. A regular marathon is 42.2 kilometers. Anything above 42.2 kilometers is an ultra marathon. So this one is going to be, of course, over 2 days, about 120 kilometers. So we have a lot of people who are also joining to run a shorter distance, about 5 kilometers or 10. But there are some people from Dar es Salaam who have also registered to run the entire distance of 120 kilometers. Well, Tanzania has fantastic athletes, amazing runners. I mean, Indians, very few Indians can compare with Tanzanian athletes at the moment. But interest in athletics is growing in India, and Indian athletes are doing much, much better now. But we have a lot to learn. We can learn a lot from Tanzanian athletes. Well, I think firstly that sports are for everyone. Sometimes we think that sports are only to win medals, to go for the Olympics and things like that. But sports are for everybody, to enjoy your life more. If you do sports, and at any age, you can do sports. When you do sports at any age, you are also able to enjoy life better. So it is not important that you have to run fast, but it is important that you have to run.
Mimi naitwa William Kalage, ni makamu wa rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania.
Je, umeupokeaje?
Hao tumepokea vizuri na ni jambo la heshima ambayo Tanzania tumepewa, hasa Shirikisho la Riadha Tanzania kuwa sehemu ya ujio wa huyu nyota na ni nguli wa utimamu wa mwili Milind Soman ambaye amekuja nchini hapa kukimbia mbio ndefu na mbio ndefu ya kilomita 60 kwenda mpaka Bagamoyo na kilomita 60 kutoka Bagamoyo kurudi Dar es Salaam. Yeye ameongozana na mke wake pamoja na wenzake ambao watakimbia hiyo mbio ya kilomita 160, 130. Lakini kuna Watanzania wapo ambao wanakimbia mbio hizi ndefu ambao nao wataungana naye. Kwa hiyo wataanza hapa pale kwa uwanja wa Farasi Oysterbay alfajiri sana, wataenda mpaka Bagamoyo, watalala pale, kesho yake watageuza, tutakuja kuwapokea tena pale uwanja wa Farasi. Tunasema kwa nini ujio huu ni muhimu? Kwa sababu sisi ndo tutaanza sasa, tunaona kama ametufungulia milango kwa shirikisho kuanza kuratibu mbio zijazo, mbio ndefu za kilomita 130. Sababu unavyofahamu sisi mwisho kuratibu sisi ni kilomita 42. Lakini kumekuwa na ukuaji mzuri tu kwa hao wakimbiaji wa mbio ndefu sana. Kwa hiyo tunadhani kwamba hii ni sehemu sisi tuanze kuangalia na kusimamia, na tukiona kwamba Watanzania wengi wanapenda, basi tutajengea kanuni zake zipo, tutaziweka katika mfumo wetu, basi iwe ni sehemu ya usimamizi wa Shirikisho la Riadha Tanzania. Lakini la pili, sio tu amekuja kila amekuja hapa, ni kwamba huu ni sehemu ya utalii, sababu ameongozana na watu wengi tu na wanahabari nao wameandika sana. Ameanzia Zanzibar, atakuwa Dar es Salaam.
Sawa, watu wangetaka kufahamu pengine hizi mbio ni za aina gani hasa na mtu akitaka kushiriki anashiriki kwa namna gani?
Anajisajili tu kwenye tovuti na hakuna gharama yoyote. Kuna kilomita 5 na kilomita 10 na kuna hizo kilomita 130 sasa. Sasa kwa sababu ni hizi mbio zinasimamiwa na serikali mbili ya India na Tanzania, ndio maana wameondoa gharama zote, wasema Watanzania waje tu kwa wingi, kwa sababu ni moja namna ya kudumisha mahusiano kati ya nchi zetu mbili, Tanzania na India, sababu zina historia ndefu na mashirikiano ya muda mrefu sana. Hivyo mimi nawasihi wa Tanzania hasa wanaoishi Dar es Salaam waje tu washiriki hapa waweze kukimbia na wenzetu. Kilomita 5 ipo na kilomita 10, lakini kuna kilomita 130 unakimbia kwa siku mbili, 60 kwenda na 60 kurudi. Itakuwa ni 60 point something na 60 point something kurudi, kwa jumla 130.
Helman, yes. Helman, mimi ni msajili wa vyama vya michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa, na katika swala hili ninazungumza pia kwa ajili ya baraza zima na aliwakilisha baraza katika shughuli hii. Lakini pia ninawakilisha upande wa serikali kwa sababu hapa leo nina kofia tatu. Ya msajili ni ya kwangu, lakini hapa haitumiki sana, na hapa ninatumia uwakilishi wa baraza, lakini tunawakilisha pia serikali na kwa kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Swala zima lililoko mbele yetu hapa ni swala la kimichezo, na sisi Baraza la Michezo la Taifa kama chombo chenye dhamana ya kusimamia na kuratibu masuala yote ya michezo, Ni lazima tuwe mbele katika swala hili, na ndio tunaoshirikiana kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na kwa niaba ya serikali ya Tanzania. Tunashirikiana kwa karibu na ubalozi wa India ili kuhakikisha kwamba swala hili la mbio hizi za tunaita ultra marathon, kwa maana ya urefu wake wa kilomita 130 kutoka Dar es Salaam kwenda Bagamoyo na kurudi, liweze kufanikiwa. Lakini nini maana ya hizi mbio? Nyuma yake kuna nini? Mbio hizi zinalenga mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni kuhamasisha Watanzania washiriki michezo. Na kushiriki michezo, tumekaa katika swala moja la urafiki wa Tanzania na India. Hizi nchi mbili ni nchi ambazo zina mahusiano ya karibu, sio tu ya kisiasa. Hata kabla ya hizi nchi zimekuwa huru, tumekuwa na mahusiano. Wakati wa kupigania uhuru wa nchi hizi kulikuwa na mahusiano. Ukisoma historia, na kwa wote wanaofahamu historia za ukoloni na uhuru wa hizi nchi zetu, Tanzania na India zimesaidiana tangu kabla ya ukoloni, na hata mbinu za kupata uhuru za Tanzania nyingi zimeazimwa kutoka kwa waasisi wa uhuru wa taifa la India, na hata sasa tunaendelea kushirikiana katika masuala mengi. Moja ya maendeleo tunayoshirikiana nayo ni michezo. Kwa hivyo Watanzania, naomba tutumie fursa hii kujitokeza kwa wingi tarehe 30 na tarehe 31 ili tukamilishe azma hii ya balozi wa India na wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kuwakutanisha Watanzania kufanya michezo kwa ajili ya kujenga afya zao na kukuza urafiki baina ya hizi nchi mbili. Kumbuka ni katika viwanja vya Farasi saa 11 asubuhi tukutane pale ili tuanze kukimbia saa 12, na mbio hizi zitahitimishwa tarehe 31 jioni katika viwanja hivyo hivyo vya Farasi, ambapo baada ya kufunga zoezi hili, baada ya mgeni rasmi kuhitimisha, tutaingia kwenye swala la kuburudika, ambapo kutakuwa na wasanii mbalimbali wakiongozwa na msanii maarufu kama ambavyo tumemsikia hapa Darasa, atakuwa akitumbuiza. Kwa hiyo wapenzi wa Darasa na wapenzi wa sanaa kwa ujumla, tuje hapa bila kiingilio kabisa na tujitokeze kwa moyo mmoja wa kuja kuserebuka ili tuimarishe afya zetu kwa muda huu wa kumalizia mwaka huu wa 2023. Tunamaliza kwa ushirikiano huu wa kimichezo baina ya Tanzania na India. Tuburudike, tumuombe Mungu atupe mwaka mzuri wa 2024, tukianza tukiwa na afya njema kabisa na hali ya kushiriki michezo kwa kuepusha matibabu ya hospitali. Tutumie michezo kama tiba, na kumbuka michezo pia ni uchumi, lakini michezo hii inapokuwa kwenye uchumi pasipo kutunza afya, fedha zinaweza zikapotea. Kwa tuunganishe uchumi pamoja na afya ili itumike kama tiba ya kuepusha fedha nyingi zisipotelee mahospitalini.
Shukrani sana.